Karibu mpendwa sana mfuatiliaji wa channel ya Gabriel Awe, ni kuombe usubscribe, like na ukomenti kwenye video zangu. Leo hii nitapenda tujifunze jinsi ya kuondoa Windows 10 Update Assistant au kuiondoa kabisa, kuiuninstall isirudi au kuidisable kwamba isifanye vitu automatic na kumalizia bando lako la internet au na kukujazia kompyuta local disk C. Twende kazi. Tutakuja hapa kwenye search box, tutaandika task scheduler. Hii hapa imekuja, bonyeza task scheduler. Then baada ya task scheduler tutakuja pa upande huu wa kushoto kabisa kutafuta, tutatafuta update orchestrator. Update orchestrator. Baada ya kupata update orchestrator, kuna vitu vitatu tutaweza ku disable hapa. Cha kwanza kabisa update assistant hapa, uta right click then uta disable, alafu utakuja na hii kwenye kalenda yake, update calendar run, update assistant calendar run, come here, right click and disable. Baada ya hapo ndo umemaliza. Baada ya ku disable, kuna hii hapa na update assistant wake up run, disable it. Baada ya hapo then work is done. Utakachofanya uta uninstall, au unaweza ukaiacha haita run tena yenyewe. Unaweza ukaiacha au ukai uninstall kwa kwenda kwenye control panel, then uninstall a program. When you uninstall it this time, it will never come back again. Hii hapa Windows 10 Update Assistant, you right click, you uninstall. Ukisha uninstall ndo basi inaondoka, haitarudi tena. Thank you for watching. Make sure you subscribe to my channel and like and comment. Thank you.